Zina siri kubwa sana. Wakati watu wengine wanaua ili kuzilinda ndoa zao, kuna wengine wanazisaliti ili kuzilinda pia. DECEPTION.
Ukiruhusu madhaifu ya kucontrol, dunia utaiona mzigo, utakuja mawazo ya kulia utayacha kushoto. Ona, jifunze kukanya moyo, mjini kuna
Unawaza nini mme wangu hadi huoni mbele?
Da, nilipitiwa mke wangu.
Kunywa basi chai itapoa. Hivi unajua mme wangu, nimegundua kwamba tukigombana kidogo tu unakuwa na mawazo sana, yaani kiasi kwamba naogopa au nakukera.
Hapana mke wangu, mbona uko sawa tu.
Mi najua mwanaume hapendi kero, na uliniuzi, ulinikosea sana, na yale ni mambo madogo, nimeshakusamehe na hadi nimesahau.
Nashukuru sana mke wangu kwa kunisamehe. Najua tu ni binadamu, nahitaji pia kukosea, lakini nashukuru sana kwa kunisamehe mke wangu.
Sawa, usijali, maliza basi chai.
Ah, mke sawa. Mke wangu, mimi natoka.
Alafu baadaye nitaenda mjini kushughulikia yale mambo yetu nilokuambia.
Sawa. Okay. Ah, nashukuru sana kwa chakula. Ila utakapoenda kule mjini usisahau kuniletea tende, sawa? Tuchanganyie mambo yetu yale, sawa? Sawa mke wangu.
Usijali, naachaje.
Ah, okay, sawa.
Alafu pia umpigie basi yule fundi wako.
Yes.
Maana kingamuzi kilisumbua sana asubuhi.
Okay, nitampigia atawahi kufika mapema.
Nakusikiliza. Umekuja kwangu waongee, umetulia tu.
Ina maana ndani hatuingii?
Kufanya nini? Wewe hapa sasa hivi hauwezi ukazungumza mimi nikasikia? Au ukiongea sauti yako inapeperushwa na upepo watu wengine hata hawatosikia. Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Ongea na kusikiliza, huu ni muda wa kazi, ni asubuhi hii.
Hivi mimi ni nani kwako?
Hebu acha masuala ya kijinga, sawa? Hebu ongea, umekuja kufanya nini huku? Una shida gani?
Yaani unanichukulia mimi kama malaya fulani tu hivi, sio? Unaweza ukaniambia yule mdada ulikuwa naye mjini jana nani?
Sikia ngwambie. Hivi tofauti yako wewe na malaya ni ipi? Kama kila siku ukija lazima nikupe la nauli. Kila siku nakuja nakupa la nauli, unakuja tunashinda tunalala nakupa la nauli. Kila siku. Tofauti yako wewe na malaya ni ipi? Hiyo tabia ya kwamba kila siku nakaa unamchunga Lao yuko na mwanamke gani? Unaja kuniuliza. Lao amepita na nani? Unaja kuniuliza. Hiyo tabia siitaki, sawa? Fanya kile ambacho wewe kina ni cha msingi kwako, sio kupoteza muda kuangalia maisha mwingine.
Hivi leo wewe ni wa kuniambia mimi hivyo?
Wewe unaonekana huna kazi ya kufanya wewe. Halo?
Naam.
Eh, niambie kaka mkubwa.
Safi, habari yako?
Fresh kabisa bwana, aje?
Salama kabisa, salama.
Ndio.
Sasa
Eh,
utapitia pale nyumbani,
ndio.
utakuta shemeji yako pale.
Eh.
Ah, kingamuzi kimezingua pale kidogo, utanisaidia kukicheki pale.
Ah, okay.
Ndio. Sasa sijui bei yetu itakuwa bei gani pale?
Ah, kaka mkubwa si ile ile. Nifanyie 10,000 tu.
10,000?
Eh.
Ah, bwana.
Hamna, unajua ni kazi kubwa ile ndugu yangu.
Ndio.
Eh, bwana, fanya tu 10,000 kizazi kabisa sababu ni wewe. Wengine shilingi 25,000 30.
Ah, okay, sawa. Sawa. Basi tapitia pale kwa shemeji yako pale utajua cha kufanya pale. Sawa.
Ah, basi haya noma.
Ah, okay.
Hapo hapo.
Hata watu wange kwako ng'ang'anie, pata kwangu sherehe, acha jivunie. Hata watu wange kwako ng'ang'anie. Mashallah, kupendwa raha, mimi chai yeye sukari yanikolea.
Niambie.
Nimekumisi tu wangu wa thamani.
Unaamua kupigwa wewe?
Kweli, sasa mtu asiongee ukweli jamani.
Unajua mimi ni mke wa mtu. Hebu kwanza niache nina kazi baadaye.
Pepo na dunia, penzi utelezi, mimi kwake nishadondoka, penzi kikohozi, kulificha nimeshindwa, hata kwangu sherehe, acha jivunie, hata watu wange kwako ng'ang'anie, pata kwangu sherehe, acha jivunie.
Naam ndugu yangu.
Kaka, nimekutoa pale nyumbani kwa sababu ya shemeji, familia pale, nikaona kwa nini tusizungumzie pembeni pembeni kidogo. Kikubwa nilichokuitia hapa braza ni kwamba mimi sielewi, yani vitu vinavyoendelea, yani sielewi, yani naona yani braza, jamii inaonizunguka pale wakifahamu kwangu ni shida sana, yani itakuwa ni changamoto mno. Afu isitoshe mke wangu anafahamu hivyo vitu.
Jambo gani hilo ndugu yangu?
Yani hiyo jambo braza, yani changamoto, yani hapa nipo nimechanganyikiwa, yani sielewi kwa kweli, yani sielewi.
Nisikilize ndugu yangu, upaswe kuchanganyikiwa, si umenielewa? Kumbuka kwamba sisi ni ndugu. Jambo lako wewe ndio langu mimi, langu mimi ndio lako wewe. Ongea kila kitu ambacho kinakusibu, najua nitakushauri nini. Sawa kaka?
Sawa.
Kwani shida hii ndugu yangu ni wewe mwenyewe au ni shemeji nyumbani?
Yani hapa nipo nimechanganyikiwa, lakini shemeji sio kwamba ndo ana shida, hapana.
Naomba kitu kimoja, kwa kuwa sasa hivi kichwa chako hakipo, naomba punzika, tuliza kichwa chako kwanza, unaelewa? Baada ya siku 3, 4 au 5 nitafute, tukae chini, sawa, uweze kunielezea vizuri kabisa, afu nitajua mimi nani nikushauri vipi.
Basi mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kaka mkuu. Asante sana.
Hamna taabu.
Nashukuru sana.
Tupo pamoja bwana.
Asante sana.
Sisi ni ndugu najua.
Ni kweli kabisa.
Eh.
Hapo sasa ndio imekaa sawa. Maana tumenunua tu hii juzi, tunataka tuitoe.
Ah, mtaka mtena hizi mambo hapa za kichogo chogo. Lakini simuona sasa hivi una enjoy eh. Raha mpaka sebuleni kwako.
Alisema nikupe 2000.
Ah. Shemeji, kazi yote ambayo nimefanya hiyo 2000 kweli?
Haya bwana, ngoja nikuletee. Alafu naomba nisaidie kuangalia simu yangu hapa naona ina stuck. Alafu kuna app nyingine sijui hazifanyi kazi.
Ah. Itakuwa ni ya update, unajua hizi simu waga zinakuwa na mapepo muda mwingine hizi.
Haya, angalia nakuja.
Ah, usichelewe lakini.
Kijana naye kazidisha ukicheche, ila demu ni wa kwake, hataki kabisa shauliwe. Oh, deception. Ah, deception.
Video.
Deception. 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 Hofu. Deception. Usaliti. Deception.
Ah.
Shemeji wewe ni fundi sana.
Huwezi amini zile video zetu kuna mtu anazo. Hivi kweli leo unanifukuza kwako?
Pascal nani?